Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Bwana asifiwe mpendwa mtazamaji, leo ikiwa ni Mei 22, ninakukaribisha katika tafakari ya pekee ambayo ina kichwa kisemacho kula kwa wakati unaopasa. Nikukaribishe tuweze kuomba kabla tujaanza somo letu. Mungu wetu mtakatifu uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako ambao umeonekana dhahiri katika maisha yetu. Ni siku nyingine tena ambapo tunahitaji kutafakari neno lako. Tunaomba ukawe nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Ni fungu ambalo linapatikana kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na fungu lile la 5. Somo la leo linatukumbusha jambo la msingi katika maisha yetu, ya kwamba tumepaswa kula chakula chetu kwa wakati unaofaa, kwa sababu hiyo moja kwa moja inaathiri afya yetu kimwili, lakini pia kiakili. Na changamoto kubwa inaonekana katika nidhamu tunayoiweka hasa kwa watoto wetu. Watoto hamu yao, tamaa yao ya chakula haina muda. Kwa hiyo mara nyingi wakiona chochote wakati wowote watalilia. Hata kama ni katika nyumba ya ibada, mtoto anaweza akakudai chakula. Lakini sisi kama wazazi, kama walezi, tumepaswa hata watoto tuwafundishe mida maalum ambayo wanapaswa kula, ukiachilia mbali wale watoto wadogo kabisa ambao bado wanakula milo zaidi ya milo mitatu kwa siku. Hivyo inapaswa kuhakikisha kwamba tunachunga tamaa zetu za chakula. Mfumo wa usagaji wa chakula na umeng'enyaji wa chakula katika matumbo yetu unahitaji pia kuweza kupumzika kama vinavyopumzika viungo vingine. Hivyo kwa kuufanyisha kazi mfumo huo kwa muda mrefu, unafanya damu yote ambayo ingeweza kufanya kazi katika bongo zetu kushuka katika sehemu nyingine za mwili kama tumbo na kulazimika kufanya kazi ya ziada. Hivyo sisi kama wanadamu ambao tunatambua kwamba afya yetu ya akili ni ya muhimu, tunapaswa kuzingatia muda wa kula. Changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu ya kila siku ni kula muda mchache tu kabla ya kulala. Hii inahafifisha pia afya yetu kiakili, kwa sababu tunakuwa tunafanyisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula kwa muda mrefu badala ya kupumzika kama ambavyo viungo vingine vya mwili vinapumzika. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuzingatia kwamba kama unakula milo mitatu kwa siku, hakikisha ni hiyo unayokula na kwa muda unaopaswa. Kamwe usiokoteze na kula ovyo ovyo katikati ya hiyo milo yako mitatu. Mambo haya tunayoshauriwa na neno la Mungu ni kwa sababu yanatusaidia kuhakikisha tuna afya njema na tunakuwa na uwezo mzuri wa kupambanua mema na mabaya, ikiwa mwili wetu unakula kwa wakati, akili inapata nafasi ya kufanya kazi sawasawa na tumbo linapata nafasi pia ya kufanya kazi sawasawa. Ikiwa tutafanya hivyo, tutakuwa na mabadiliko chanya katika maisha yetu, kuhakikisha kwamba ubongo wetu unafikiri vizuri na mwili wetu hauwezi kuwa na uzito uliopitiliza, kwani tunakula kwa utaratibu na tunakula kwa wakati. Mungu akubariki unapotafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa kutupatia fursa nyingine tena ambayo inatuhitaji tuweze kuwa na nidhamu katika ulaji wetu, na hii itaboresha afya zetu kimwili, kiroho, lakini pia katika akili zetu. Hebu tufundishe kuzingatia mausia haya tunayoyapata kutoka katika neno lako. Tunaomba ya kwamba ukawe kiongozi wetu katika siku iliyo mbele yetu, ili tuendelee kutafakari upendo na ukuu wako, ilhali ukiendelea kutupatia ushindi dhidi ya dhambi. Tunaomba hayo na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.